Uhaba wa maji ni changamoto ambayo inawaleta pamoja wadau wa jukwaa la pili katika ofisi za Bonde la Kati hapa Singida kujadili pamoja namna ya kuvitunza vyanzo vya maji vilivyopo. Wasafi Media imefika katika ofisi hizi za Bonde la Kati kwa ajili ya kuweza kupata maoni ya wadau katika jukwaa hili. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media. Mjadala mkubwa wa jukwaa hili umejikita kuangalia mustakabali wa utunzaji wa vyanzo vya maji ambavyo vinaratibiwa na ofisi za bonde hilo katika maeneo mbalimbali nchini kutokana na ongezeko la tishio la ukame, ambapo uharibifu wa uchafuzi wa mazingira, shughuli za binadamu katika vyanzo vya maji pamoja na wadau kutolipa ada za matumizi ya maji ni miongoni mwa changamoto hizo.
Changamoto tulionayo kubwa pia ni jamii ama wananchi kutokuwa tayari kuona kama swala la uhifadhi wa rasilimali za maji ni jambo letu sote. Kuna maji ambayo yapo ya asili, lakini kuna maji yale ambayo yanatoka kwa mtiririko kutoka kwenye vyanzo vya maji. Na changamoto nyingine kubwa iliyopo ni ile jamii kutokukubali kulipia ada za matumizi ya maji. Anaona maji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Anaona nimekuwa nikipata mto, nikichota maji, hajui kama kuna athari, kuna mabadiliko, kuna changamoto ukilinganisha miaka 10 au 20 nyuma na hali tulionao hivi sasa.
Hatuthamini sana vyanzo vya maji, na ndiyo maana vinavamiwa bila utaratibu. Lakini mwaka huu tumepata fundisho kwamba hali ni ngumu, na tukiangalia kwenye vyombo vya habari, majirani zetu hapa Kenya, tunaona kule kaskazini mwa Kenya mifugo sasa inakufa.
Moja ya vitu vinavyochangia uharibifu ni pamoja na kunywesha kwenye vyanzo. Sasa ukienda kwenye yale maeneo ya kwetu ya wafugaji, hiyo ni agenda ambayo inatakiwa ukae kimkakati sana kuweza kushughulika nayo.
Kaimu mkurugenzi bodi ya maji Bonde la Kati Danford Samson anaelezea namna maji yanavyopatikana, jambo ambalo kwa sasa linakuwa gumu kutokana na ukame.
Sisi tunategemea mvua. Kuna kitu tunaitwa hydrological cycle. Hydrological cycle huu ni mzunguko wa maji. Jua likiwaka tunapata mvuke, unapanda juu unaenda angani. Ukishafika angani unaganda. Ukishaganda sasa utakuja kushuka kama mvua. Sasa ule mvua ikishanyesha sasa yule mtawanyiko wa maji ndo unajaza au unasababisha kuongezeka kwa maji katika vyanzo vya maji.
Mgeni rasmi katika jukwaa hilo Dr. George Lugomela amewataka wadau wa jukwaa hilo kutekeleza majukumu yao ikiwemo utambuzi wa changamoto za Bonde la Kati ili rasilimali za maji ziwe endelevu.
Tutekeleze majukumu yetu vilivyo ili kweli tuweze kutunza rasilimali za maji na kuwe na uendelevu wa rasilimali za maji katika bonde letu la Kati. Wapo wengi sana ambao wangependa kusaidia katika kazi hizi, lakini wanataka tu muone mmejipangaje, sio atoe hela alafu ukute mlisema mtafanya hiki, zile hela zikafanya kitu kingine. Kwa sasa andiko ndio linamuonyesha yule anayetoa hela, hawa watu kweli wamejipanga na wanamaanisha kile wanachotaka kukifanya. Na nyinyi hapa kama wadau wa bonde la Kati, na maana bonde lenu mnalifahamu vizuri, changamoto mnazifahamu vizuri. Kama ni maandiko, nyinyi ndio mnaweza kuyaandika vizuri.
Wadau katika jukwaa hili wanaamini changamoto hizi zinazo ufumbuzi wake. Ushirikiano miongoni mwa wadau pamoja na matumizi ya maji kwa kujibana ndio vitu vinavyopigiwa chapuo kukabiliana na tishio hili la ukame.
Tunachokifanya sasa hizi ni kuendelea kuhimizana. Haya ni matukio ambayo huwa yanatokea mara nyingi. Tunaendelea kuhimizana na watu watumie kidogo kidogo, watumie kwa namna ya kutambua kwamba maji yaliyopo sasa kipindi cha ukame kime prolong, kimeendelea. Kwa hiyo tutumie kwa uangalifu.
Tunawasihi wadau wote tushirikiane jamani, halmashauri za wilaya, wapo RUWASA, wapo mamlaka za maji, wadau sekta mtambuka zinazohusiana na rasilimali za maji, tushirikiane kutoa elimu kwa jamii kuanzia ngazi za chini kwenye vijiji kule. Watu waelewe umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji kwa sababu maji ni uhai, maji ni ustaarabu, maji ni uchumi, sawa, maji ni ibada vile vile. Hatuwezi kwenda msikitini ama kanisani bila kutumia maji. Kwa hiyo maji pia ni uchumi, ni nyenzo ya kibiashara, lakini maji yana thamani.
Mvua zimekuwa chache, vyanzo vinakuwa vina maji mengi. Vile vilivyoko ni vizuri vikatunzwa, ili mazingira yanapoboreka pale kwenye chanzo, basi chanzo kinaendelea kuzalisha maji hata kabla mvua hazijanyesha, sababu huwa mvua kwenye vyanzo vyetu zinaponyesha kwa wingi huwa maji yanaongezeka, lakini sasa mvua zinapokosekana maji yanakuwa ni machache.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.